Kwenye robo fainali, tukaingia kwenye nusu fainali. Huyo Mo kabisa leo unamzungumzia mambo mabaya. Kama Mungu kweli hakika upo unayesikia na kuhukumu, ninaomba hukumu maneno yao ambao wanaoyaongea nao wanaojiita wachungaji. Mungu hakika anakujua, unayechunguza kila maneno ya mwanadamu. Wewe ni Mungu, upo kwa ajili ya kusudi. Ninaomba ukaingia katika kusudi. Haya yote wanaoyaongea, wanaomwongelea Mo Dewji, najua Mo Dewji ana madhambi yake, ana makosa yake, lakini ana mazuri yake. Hebu chagua katika mabaya, usihukumu katika mabaya, hebu hukumu katika na yale mazuri yaliyo zaidi. Maana Mungu anasema hivi, tusifute mabaya, tusifute mazuri kwa mabaya. Hebu tuchukue yale mazuri ndio yawe mbele, mabaya yawe nyuma. Sasa kwa mantiki hiyo, mimi nilikuwa naomba serikali, nirudie kama wenzangu walivyozungumza na watu wote ambao ni mashabiki na wanachama wote.